TUTAULIZWA SIKU YA QIYAMA, alam yatikum nadhir, hamkutolewa madarasa nyinyi? Alikuwa hamtolewi khutba? Ilikuwa hamuelezewi? Jawabu, qalu bala qad jana nadhir, alikuya mashekhe walikitwambia, mashekhe walikituhusia, mashekhe walikukataza. Natija, someni, hamuhisi hiyo aya, someni natija. Natija fakadhabna. Subhanallah, he, nyi huambiwa fakadhabna, he, fakadhabna tena si kwamba urongo. Fadhali mwambie mtu bwana wewe hatana na urongo. Fakadhabna wa qulna ma anzala Allahu min shay. Kwa Mungu hakuna kamwe hayo, fanya utakalo, hayo yako Sheikh. La haula wala quwwata illa billah. Ha? Ma anzala Allahu min shay. Mungu hayakataza kamwe bwana. Nyinyi Sheikh mtakutukosesha raha tu bwana, mtakusesha watu kurusha roho tu. Itapaa, irushe irushe, mara hiyo imepaa. Wanawake muogopeni Mungu, musitoke mutabarijatin mutazayinatin mutaatiratin. Shekhe mmezidi nyinyi, ma anzala Allah min shay. Ha? Mukitoka isitirini, ifinikeni. Kiungo kikiwa kiko wazi na kina pambo hicho kiungo hicho cha taaradhi moto wa Mwenyezi Mungu. Mashekhe hayo mtume hakuyanena kamwe. Jamaa mkataka tuketi kama tuloko mwenye idala kufiliwa. Hai, ngoja. Ngoja unaenda kuulizwa swali. Hili ni swala kila mtu ataulizwa. Alam yatikum nadhir? Kila mmoja atajibu. Qalu bala qad jana nadhir. Natija fakadhab. Kisha in antum illa fi dhalali kabir. Baada ya hapo basi waqalu, wao wenyewe sasa waanze kusema lau kunna nasma'u, ya reti kama tulikuwa tuwasikia ile tuambiwa na maustadhi, ya reti tulikuwa nasikia ile niambiwa na babangu, ya reti nilikuwa nasikia ile niambiwa na mume wangu, ya reti nilikuwa nasikia ile niambiwa na mke wangu. Lau kunna nasma'u au naqilu, ngekuwa nikiyasikilizia kwa makini na nikitumia akili uzuri. Wana wengi hao wahesabu wana akili. Wallahi, yoyote ambaye kwamba ataingia motoni hafai kuitwa ana akili, hata kama ni profesa. Na yoyote atakaye kuingia peponi hata kama hakusoma haisi ABC, huyo ndiye mwenye akili. Ikiwa hatonena yeo, kesho atanena. Leo atasema mimi nimetengeza ndege, mimi nimetengeza internet, mimi nimetengeza kadhaa, nimetengeza kadhaa. Si swala tumuulize tu, motoni peponi. Kiwa ataingia motoni hana budi atanena lau kunna nasma wa naqilu. Ehe, mwenye akili. Kwa nini ungekuwa na akili? Kwa sababu mwenye akili haingii motoni. Ma kunna fi ashabi, haiwezekani uwe na akili uingie motoni. Kwa hiyo wallahi, yoyote atakao kuwa mwisho wake kuingia motoni hana akili, kwa sababu mwenye akili haingii motoni. Ulikuwaje wewe ukaingia motoni? Kwa sababu ulikuwa hutaki kusikiliza, hutaki kusikiliza. Kwa hiyo kama tunavyojitibu, tunavyojikinga na afia ya viwiliwili wetu ni muhimu. Tujitibu na maasi kwa toba, tujikinge na madhambi, tujikinge na mabaya, ili tusende tukasema lau kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabi sa'ir.